Mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobas Katambi amesema amemkamata raia mmoja wa Marekani mwenye asili ya Tanzania anadaiwa kuingia nchini wiki 4 zilizopita akimtuhumu kukwepa karantini ya siku 14. Serikali iliagiza watu wote watakaoingia nchini kuanzia Machi 20 wakae katika karantini ya siku 14 ili kujiridhisha kama hawana maambukizi ya virusi vya korona. Raia huyo alikamatwa juzi akiwa katika bodaboda jijini Dodoma baada ya kuingilia msafara wa viongozi. Katambi alisema serikali lazima ifanye uchunguzi dhidi ya raia huyo na hivyo amemweka chini ya uangalizi wa timu ya wataalamu wa afya kwa ajili ya uchunguzi. Nikimnukuu DC Katambi anasema, raia huyo alitetea kuwa alijiweka karantini siku 14 nyumbani kwao, lakini hatuwezi kuyaamini maneno yake, hivyo lazima wataalamu wa afya wamchunguze. Akijitetea mbele ya Katambi baada ya kukamatwa, mtu huyo alijitetea, nyumbani kuna chumba maalum kwa ajili ya mtu kujihifadhi, hivyo nilivyoingia nchini nilijiweka karantini siku 14. Baada ya hapo ndipo nikatoka nje, alisema. Lakini Katambi hakumwamini na kuagizwa aweke chini ya ulinzi. Hilo ni tukio la pili ambapo Aprili 3 mwaka huu polisi wa Iringa walimkamata mtu mmoja akidaiwa alitoroka karantini jijini Dar es Salaam siku 3 tangu awasili nchini akitokea Norway. Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela alisema alipata taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Daniel Chongolo na kuamua kumfuatilia. Nikimnukuu Kasesela anasema, tuliwasiliana na polisi na kujua nyumba anayokaa na nikaongea na mganga mkuu, ametoa wataalamu, tumemchukua na kumweka karantini, alisema Kasesela na kuhimiza umakini maeneo yenye karantini. Wakati huo huo, serikali imetangaza rasmi kuwa wasafiri wote wanaoingia nchini kutoka nchi zilizoathirika na korona watalazimika kukaa karantini kwa siku 14 katika hostel za wanafunzi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinazoitwa Dr. John Magufuli. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alisema jana wasafiri hao watafikia katika hosteli hizo zilizopo eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Alisema lengo ni kuhakikisha kuna kuwepo udhibiti wa kutosha wa mienendo ya wasafiri hao. Nikimnukuu Ummy Mwalimu alisema, tumeona taarifa za Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tuliwaweka hotelini wakatoroka. Sasa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na kuwalinda Watanzania wengi, tumeona upo lazima wa kuwaweka sehemu moja kwenye ulinzi wa saa 24.